Okay, basi ndani ya nyumba tena Murphy DJ kama kawaida, Real Voice. Ikiwa unafanya vitu vya ukweli, ni picha mpya kabisa katika mwaka 2019 hapo inaita Peshwa Bajirao. Na hii hapa ikiwa ni sehemu ya kwanza tu mzee, tunawasha dude kama kawaida. Yes, ikiwa ni mwanzo kabisa mwa kigongo kikali cha wanakiita Peshwa Bajirao. Ni katika hekalu moja kubwa sana huko India miaka mingi sana iliyopita.
नमः शिवाय।
Kulikuwa kuna ibada moja maalum inafanyika hapa, na hii ilikuwa ni ibada maalum ya mashujaa. Baada ya kumaliza kufanya ibada,
कर्पूर गौरम करुणावतारम
jamaa alisema maneno machache tu, kwanza akimshukuru Mungu huyu ambaye wanamwabudu maeneo haya, sema kwamba umetulinda katika siku zote, umetupa nafasi ya kuendelea kuwa wazima kwa namna hii, tunakushukuru sana.
हृदय।
Mgeni wangu bwana ni DJ Murphy. Ehe, wale ambao wanafuatilia zile tamthilia za Kijapani, za Kichina, za Kihindi, huyu jamaa ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanatafsiri zile tamthilia zile huko mitaani na wengi wamekuwa wakizipenda sana. Bro, inakuwaje kwanza?
Asi fresh, mambo vipi mzee?
Karibu sana.
Asante sana.
Hii sauti nadhani si ngeni sana. Unajiitaje sauti ya nickname yako ile?
Huyu ndo Real Voice Murphy DJ.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Kwa majina yako labda au ukiacha DJ Murphy, majina yako halisi ambayo pengine shuleni huko ulikuwa unatumia wanakuhitaji.
Jina langu halisi bana naita Samson Moses Mariki. Hii ndio jina ambalo nilikuwa natumia nikiwa shuleni. Yeah.
Sawa, naitwa Bwana Samson. So niko naye hapa. Kwanza hongera kwa kazi nzuri.
Asa nashukuru sana mzee. Asante sana.
Watu wanaelewa mtaani. Mimi mwenyewe pia ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nikifuatilia pia kazi zako ambazo umezitafsiri na kikweli kazi ni nzuri ambayo unaifanya na nikupongeze sana, au sio? Kwa kuanza kwanza, nini hasa kilikusukuma kuingia katika sanaa hii? Maana ni sanaa pia hii. Nini hasa ambacho kilikufanya kufanya kazi kama hii?
Niseme ni talent. Tunajua hapa duniani bwana, kila kitu unachokiona kiko kwa sababu. So Mungu aliona kuna sababu mimi kuwepo duniani kwa ajili ya kazi hii. Ndo so basi najikuta watu wengi nawafikia kwa namna hii. Kwa hiyo niseme tu ni kilichonivutia ni Mungu mwenyewe aliyecheche kipawa kaingia ndani yangu nikapenda. Kwa nilivyokuwa mtoto mdogo nilikuwa napenda sana movie yani. Nilikuwa napenda movie, nilikuwa napenda hadithi. Yaani nikikaa na bibi au babu tukapiga, akianza kunipigia zile hadithi basi nakuwa mimi ni msikivu namba moja. Kwa hiyo shortly kuanzia huko nikakuwa hivyo yani. Kwa hiyo leo najikuta nafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo napenda kutoka ndani yani.
Okay, right now upo Dar es Salaam. Shughuli hizi ulianzia wapi kufanya?
Hizi shughuli awali ya yote hizi shughuli nilianzia Mererani. Mererani kule ndo nilianzia kule kwa wana Apollo kule wachimba madini kule.
Okay.
Yes.
So nini kilikusukuma au ukaamua kuja Dar es Salaam kufanya kazi hapa?
Baada ya kilichonileta Dar es Salaam pia ni kipato, in short ni pesa. Baada ya kazi kuwa nzuri, mwanzo nilikuwa nafanya kama tu burudani. Nenda mahali na tafsiri na lipo pesa kidogo, wakati mwingine hata bure na nini. Sasa ikafika mfumo wa watu kurekodi yani kupitia kwenye, zamani ilikuwa ni VHS zile kanda zile. Watu wakawa na rekodi zinasambaa sambaa huko na kule, mfumo ukabadilika, mwisho wa siku tukafikia kwenye hatua ya DVD. Kwa hiyo nikasikia Dar es Salaam kule Murphy una jina sana, unakubalika na nini. Na nikicheki sikuwa na ramani ya msingi sana, nikaona da, mbona hii kazi nalipa, basi ngoja niingie. Nikaamua nije Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyoingia basi nikaivaa Dar es Salaam, ndo kama unavyoona yani.
Sawa. Walipokuwa unasoma pale shuleni kwenu, umesema ulikuwa unapenda sana kutafsiri au kufuatilia filamu, ni mpenzi sana wa movie. Ulipokuwa unasoma, maana kuna baadhi ya watu ambao ni mashabiki wa filamu, mara nyingi kipindi wanasoma mashuleni unakuta wanakusanya wanafunzi alafu wanakuwa wanawasimulia labda filamu fulani au kitu fulani. Kwako ulipokuwa unasoma hii haukuwahi kuifanya?
Da, se da, umenikumbusha mbali sana. Kuna chali yangu mmoja, rafiki yangu huyo, nilikuwa wakati mimi naishi nyumbani pale, nilikuwa na tabia ya kutoroka ni usiku, mida fulani mchana natoroka, nipewa kazi nafanya chap chap, kishamaliza natoroka naenda kuangalia movie kwenye banda la video, nakaa pale naangalia. Sasa kuna chali yangu kwa kulikuwa ni kali, ni ngumu kweli kutoka. Kwa ile chali alikuwa ananilipa pesa mimi kila tukikutana nimhadisie Mithun Chakraborty alifanyaje na nini na nini na nini. Kwa hiyo ya se inanikumbusha mbali ya nakumbuka.
Nadhani hapo ndio ilikuwa safari yako kuona kwamba pengine una uwezo wa kutafsiri hizi filamu, si ndio?
Ya hapo nafikiri ndo nilianza kuona kumbe naweza kufanya hichi kitu.
Kazi yako imekuwa inasambaa sana kwa kasi mitaani na watu wengi wa kila rika wanapenda sana.
Labda ningependa kujua mazingira ya zamani kipindi hicho ya kufanya kazi hizi na sasa, najua ni tofauti. Ugumu wa kipindi hicho ilikuwaje? Umesema ulikuwa mnatumia hizi VHS. Labda tungependa kujua vifaa ambavyo ulikuwa unatafsiria na nini ilikuwaje?
Ase zamani bwana, in short toka tumetoka kule mpaka hapa kufika leo, ase ni mbali sana. Tumeanzia mbali mno, mbali sana. Na sio kwamba nimeanza mimi, kuna Wakongo ambao nilikuwa nikiwatazama. Zamani tulikuwa tunatumia, yani kabla hata hatujaanza kurekodi, tulikuwa tunapiga kwenye mabanda video, ukishapiga umemaliza unaondoka. Lakini baadaye yani live, yani watu wamejaa hivi wa kutosha, ni wengi, unapiga inakuwa vizuri. Lakini baadaye tukapata mfumo wa kurekodi. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia mic fulani hivi zinaitwa wireless za FM, sijui kama bado zipo. Kipindi kile mara ya mwisho kuiona nilikuta inauzwa 1500. Sio kitambo sana, kama miaka 5 iliyopita hiyo mic ilikuwa inauzwa 1500. Kwa hiyo niseme tulianzia kule, tukawa tunapiga kwenye kaseti zile, yale makanda makubwa yale kama unayokumbuka yale, yale ma VHS ya.
VHS.
Kwa hiyo tumetumia yale, mwisho wa siku mfumo wa CD ukaja, kompyuta nini, mpaka kufika hapa leo natumia mic nzuri kama hiyo, kondesa safi, IC chumba kiko vizuri nini. In short tumetoka mbali, yani mbali sana.
Okay, umesema zamani ilikuwa unakwenda kwenye mabanda yale ya filamu yale, alafu kumejaa watu wanaangalia, mnafanya live kutafsiri. Ilikuwa unalipwa au ulikuwa unafanya tu kwa sababu napenda basi kutafsiri hizi filamu, ngoja basi nifanye afu niondoke, au pengine ilikuwa kuna malipo fulani ambayo unapata?
Pamoja na kwamba kulikuwa kuna malipo ingawa yalikuwa ni madogo sana, lakini kile kitu kilikuwa ni raha kama ibada. Yani sijui nisemeje, yani sijui nielezee vipi. Yani ukae katikati ya watu alafu watu wote wanakusikiliza wewe. Raha yani sasa hivi naona kama vile hamna, sio sana, lakini zamani tulikuwa tunakaa na watu, yani kwa unakuta umezungukwa na watu, raha ni raha, in short ni raha. Kufanya kitu afu watu wanakikubali, unajisikia.
So ulikuwa star sana mtaani,
Nilikuwa star sana mtaani.
umaarufu kitambo.
Sana sana.
Okay, ulishawahi kuwaza pengine labda kuna siku moja kazi hii itakulipa kipindi hicho ulipokuwa unafanya nyumbani Arusha?
Yani nilivyo wakati fulani hii kazi sikufikiri kama iko siku itafika mahali itanilipa. In short mimi nilikuwa natazama kwamba nitaifanya kama burudani, alafu mimi nitafanya mambo mengine, maisha yataendelea. Umeona bwana? Lakini kumbe watu wanavyokutazama na wanavyosikia ni tofauti na wewe jinsi ambavyo unaelewa. Yuko jamaa mmoja hivi akawa ananiambiaga kwamba si unajua nini, wewe una kitu kikubwa sana. Hichi kitu kifanye hivi, kifanye hivi. Kinaweza kikakufikisha mbali sana na vitu kama hivyo. Akawa alafu alikuwa ni mtu mzima kabisa yani. Kwa yule mtu akawa ananitia moyo, na yeye ndo wa kwanza kunipa mimi kompyuta. Yeye ndo alinipa kompyuta kwa mara ya kwanza, nikaingiza sauti yangu kwenye CD. Jamaa mmoja anaitwa Sefati Tol. Yuko pale Ngarenaro Arusha pale. Sasa hivi ni big brother tu na mambo yake anaendelea nayo. Kwa hiyo ya niseme tu kwamba hivyo yani, kwa kifupi ni hivyo.
Lakini baada hapo mjomba anabadilisha motion, anavuta panga na kata mkono wake mzee namna hiyo. Eh bwana, ehe, mambo hayo.
ये हमारी प्रतिज्ञा है।
Anasema hichi ni kiapo chetu sisi sote tuloko hapa kwamba tutalala usingizi wala tutasinzia mpaka pale tutakapoweza kupata uhuru ambao tulikuwa tukiutazamia kwa kipindi kirefu.
कर लेंगे
Baba zetu walifia katika ardhi hii, nasi tutaua watu kwa ajili ya kutafuta haki yetu. Eh bwana, anasema Har Har Mahadev ilikuwa ni neno la kuhamasisha ukombozi. Enzi ilikuwa ni wakati ule ambapo Wahindi walikuwa chini ya utawala wa Waingereza kwa miaka mingi iliyopita. Kwa sehemu mbalimbali zilikuwa zimeweza kutawaliwa, lakini kuna baadhi ya watu walikataa kutawaliwa na waliweza kujitolea viongozi ambao waliongoza mapambano haya ya kutoka katika mapambano haya.
Pia niwapongeze sana ambao mna tafsiri hizi filamu za Kizungu, iwe ni Kihindi, Kichina, hata Kijapani. Kwanza faida kubwa ni kwamba mnakuwa mnaieneza lugha ya Kiswahili. Umeona kwa mbalimbali, au sio? Hongereni sana kwa hilo. Lakini tukipenda kujua kitu kimoja, hii kazi ni ngumu yani kwa mwingine akiangalia anaona mbona kama vile yani kuna ugumu fulani. Kwa kuanza, zamani kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na tafsiri hizi movie, waangaliaji wakisema, wanasema kwamba bwana jamaa kama vile wanatudanganya. Umeona huyu Kihindi anakijuaje? Michi Kichina huyu anakijuaje? Kijapani, Kiingereza. Kwa upande wako tamthilia ambazo wewe unatafsiri zimekuwa zinapendwa sana na mtu akiangalia story amkoseagi. Tukipenda kujua Unafahamu Kichina, Kihindi, Kijapani, Kiingereza au inakuwaje ili kumfanya mpaka mtu ambaye anaangalia anakuwa anaelewa kwenye masuala ya lugha kwenye filamu hizi, kwenye kutafsiri imekajekaje?
Unamaanisha lugha, sio kwamba lugha kwamba kuna lugha mbili kuu ambazo huwa tunazitumia. Lugha ya kwanza ni Kiswahili ambayo ndio tunaitumia kwa ajili ya kuielezea jamii wa Tanzania na wengine wanaofahamu Kiswahili. Lakini lugha kuu ambayo tunaitegemea sana ni Kiingereza, ambacho kile Kiingereza sasa tunakipataje? Kwa mfano movie inaongelewa Kichina. Ile movie inavyoongelewa Kichina kunakuwa na subtitle ziko pale. Unaweza ukaikuta YouTube au popote pale haina sub, lakini kuna mahali pa kudownload subtitle yale ile tafsiri. Kwa ile tafsiri inakuja kwa Kiingereza. Kwa unafanya kuisoma kwa Kiingereza, nimeongea Kichina lakini imeshaletwa kwenye Kiingereza, umerahisishiwa kwa Kiingereza, unaisoma pale chini, ukishamaliza unakuwa tayari ile story kamili unaye kichwani. Ukishaisoma ile story sasa inakuwa ni rahisi kumuelezea mtu jinsi ilivyokuwa. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hali kama ile. Alafu lugha nyingine ambaye pia sasa hivi naona watu wengi wanacheza hizo lugha ya Kihindi ni lugha moja rahisi mno. Kwa hiyo unavyoangalia subtitle ya Kiingereza kwa sababu maneno mengi ya Kihindi yako katika lafusi, kuna Kiswahili ndani yake, una mix mix. Kwa hiyo unakuta kadiri muda unavyozidi kwenda unakuwa na experience, inafika mahali hata Kihindi unakisikia, ukisikia mtu anaongea Kihindi pale unaelewa anazungumza nini. Wakizungumza ile lugha ya Kihindi ambayo ni ile kuu, unaelewa kwamba anazungumza vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumejikuta katika experience hii tumejikuta tuna uwezo mkubwa wa kuelewa lugha. Kwa lugha zinazotumika sana sana ni mbili. Kuta ni Kichina, Kijapani, ni nini, lakini lazima kuna translate pale chini ya Kiingereza. Kama haina translate ya Kiingereza pale chini, aisee ni ngumu, ni ngumu sana, sikudanganyi mtu, ni ngumu sana.
Kwa hiyo kufanya kwa muda mrefu kazi hii imewawezesha kuweza kuelewa kwa urahisi hizi lugha.
Yes, yeah, sana sana Kihindi, lakini hizi lugha zingine bwana bado ni ngumu kama Kichina, Korea, da.
Mpaka uwe na subtitle.
Kuna lazima utembelee subtitle, ni iwe na isiwe. Bila sababu huwezi kwenda mahali.
Au sio?
Na kuna wengine wanatumia bila sub, lakini nafikiri ni kwa uwezo walionao, lakini mimi binafsi huwa napenda sana sub yani.
Safi, hongereni sana. Kwa kumbukumbu zako mpaka sasa umetafsiri tamthilia au filamu ngapi kuanzia ulivyoanza mpaka sasa hivi?
I say filamu ilizotafsiri ni nyingi mno. Ni nyingi mno kwa sababu toka mwaka mimi rasmi nimeanza kurekodi, yani kuingia kwenye recording kuanzia hizi VHS. I think nakumbuka ni toka 2010 ndo nilianza kufanya recording za zile cassette. Ilivyoingia kwenye CD, CD ni mwaka 2012 ndo CD zilianza sasa kuingiza. Mpaka leo ni nyingi zaidi ya ni nyingi sana. Siwezi kuwa na idadi kamili lakini ni nyingi, in short ni nyingi sana.
Ni tamthilia gani au filamu gani ambayo uliitafsiri ambayo kwa upande wako ilikuwa kubwa sana mtaani na ikakuongezea kitu kwenye kazi yako na pia ikaongeza umaarufu kwenye kazi yako kama unaikumbuka?
Filamu ya kwanza kutafsiri ambayo ilinifanya nikapata maarufu ni filamu moja ya Kihindi inaitwa Udani, ya ule mtoto anaitwa Chakori. Na ile sasa bwana ilishika bwana. Mpaka nafikiri kuna gazeti moja iliweza kuandika habari fulani ambazo zilileta kama uchochezi kwamba mtoto mdogo afunika mastaa wakubwa wa Bongo Movie, kitu kama hicho. Kama nafikiri kuna gazeti ilifanya kitu kama hicho, sikumbuki ni gazeti gani, lakini nilipiga picha kile kipande nikawa naangalia. Kwa hiyo niseme ile movie ndio ilitoka hiyo Chakori hiyo. Ilikuwa ni noma ile movie mzee.
Kwa hiyo ni katika historia yako hauwezi kuisahau hata siku moja.
Ile movie siwezi kuisahau hata siku moja ile. Ile movie ndo ilishika hapa da kweli kweli na sehemu zingine. Yeah.
Labda ukiacha hiyo Chakori, nipe nyingine mbili ambazo zilikuwa kubwa sana mtaani lakini pia ziliongeza kitu kwenye kazi yako.
Katika mfumo wa season sana sana ukishatoka sikupiga, unajua zile za Kihindi zinakuwa refu sana. Kwa baada ya Chakori nikapiga filamu nyingine inaitwa Porus. Porus naye imetembea kwelikweli yani hiyo, na nafikiri juzi tu hapa nimemaliza part 2 yake ambayo ilikuwa inaitwa Chandragupta. Kwa ni kitu ambacho ni hadithi zilikuwa zinaendelea. Ukitoka Porus unakuja Chandragupta. Kwa hizi filamu mbili nafikiri zilifanya vizuri sana na ni moja katika filamu nasema watu huwa wanazifuatilia kwa ukaribu sana.
Hongera sana. Porus bwana ni tamthilia ambayo ni kubwa sana na inapendwa na ni maarufu sana mtaani. Watu bwana wanajiuliza vitu vingi sana, wengine wanakosa majibu. Kwa sababu gani?
Ndio maana nawapongeza sana. Mtu akiamua kufuatilia hizi tamthilia kuanzia ya episode ya kwanza mpaka ya mwisho, inamchukua muda kumaliza. Hasa za Kihindi ni ndefu, unakuta mpaka episode ya 500 huko 400, alafu zote mnatafsiri kuanzia kipande cha kwanza mpaka cha mwisho. Lakini pia hata za Kikorea ni ndefu, za Kijapani pia ni ndefu. Watu wanajiuliza mfumo wa kutafsiri, yani mnapata muda wa kupumzika na inakuwaje? Yani zote mnakuta ikitoka wiki hii mmetafsiri, ikitoka wiki hii mmetafsiri. Ratiba zako za kufanya hii kazi unawezaje? Kwa sababu unakuta mnatafsiri zote, mtu akiangalia inamchukua muda kumaliza, ila nyinyi inakuwa ni rahisi kutafsiri. Hebu tupe siri kidogo.
Yani kwamba sio rahisi kihivyo, ni kwamba washabiki wenyewe wanatuzidi kwenye kutazama. Wanaangalia zaidi kuliko sisi. Sisi tunafanya kazi kubwa, niseme sisi maana siko mwenyewe, tuko wengi. Tunafanya kazi kubwa sana ya kuziandaa. Yani mimi ratiba yangu mimi kama Dj Murphy kwa wiki nina siku mbili tu za kupumzika, ukiondoa Jumapili ambayo ni siku za mapumziko zaidi, lakini na siku mbili kuu ambavyo huwa napumzika na relax, nafanya vitu vingine. Ya ni siku mbili tu katika wiki, lakini hizo siku zingine zote zinazobaki nne huwa nakomaa na microphone, unakuta kwenye studio yangu napiga kazi, yani hivyo.
Kwa siku una uwezo wa kutafsiri episode ngapi?
Aha, kwa siku mimi naweza kutafsiri episodi 20. 20 ya.
Ambapo hapo naanza kuanzia saa ngapi labda mpaka saa ngapi?
Naamka asubuhi, labda saa asubuhi ile na mapema, napiga Red Bull yangu fresh pale, naingia mzigoni hapo mpaka saa 4 nimemaliza ya kwanza, nakuja napumzika, na kunywa chai, nikimaliza naingia mzigoni tena, napiga ya pili, jioni jioni nakuwa nimepumzika zangu.
Okay. Labda tungependa kujua mnakuwa mnaangalia alafu ndo mnatafsiri au pale ikiwa inaendelea na wewe unapita nayo mule mule?
Lazima hiyo lazima uipitie mzee, unakagua kama vile pasta anaandaa somo lake, lazima apitie kwanza nini acheki. Kwa hiyo lazima tupitie, short lazima upitie, uangalie, je, hii filamu inafaa kwa jamii? Akiangalia mtoto mdogo haitamuathiri, akiangalia mtu mzima haitamuathiri. Je, inaleta faida gani? Kuna impact gani katika hii filamu? Ina hasara na faida. Short sasa hapo ndio unaamua kufanyia kazi. Wanasemaga kwamba oh, hawa wanasijua wanafanya movie za nje hazina maadili. Sisi ni Watanzania kwanza. Kwa sisi wenyewe tuna maadili wenyewe, alafu sasa ndio tunaonyesha watu wengine maadili. Kwa maadili yanaanza kwa mimi Mtanzania kwanza. Kwa hiyo tunaangalia filamu zenye maadili, ndizo hizo tunazozifanyia kazi. Tunachukua muda mwingi sana. Unaweza kukuta filamu ina lisali moja, lakini maandalizi ya kutafsiri kwa lile lisali moja, tunatafsiri kwa lisali moja, lakini ukaguzi ni zaidi ya masaa 3 mpaka 4. Umeona bwana? Kwa hiyo unakuta wakati mwingi mimi usiku natulia kwenye chumba changu, silali, nakagua hii inafaa au haifai. Yes.
Se, kazi moja kubwa, kazi moja kubwa sana, kwa sababu kama mnaangalia kwanza alafu ndio mtafsiri, mzee, sio kazi ndogo, kwa sababu ukiangalia tamthilia nyingi za Kihindi ni ndefu sana. Ndefu sana, kwa lazima upate muda mzuri wa kukaa kuikagua, kuweza kuona kama inafaa, lakini pia kuelewa story. Waga na kuchukua muda gani kuelewa story ya tamthilia husika?
Oh, tamthilia zingine zinakuja na mafumbo ndani yake. Unaweza ukaireke mara ya kwanza usielewe, karudia mara ya pili, ukiona umezidiwa unaweka microphone chini, unaenda kwanza kulala kidogo dakika 30, unarudi, unairudia tena. Sasa hapo unaweza, yani shoti, tamthilia zinatofautiana. Kuna ingine ukiingia tu namna hii dakika 2-3 umeshaelewa, unaipiga. Kuna ingine ukiingia unakutana na jabali mzee, ngumu ngumu. Yeah.
Safi. Labda tungependa kujua kitu kimoja. Ugumu wa hii kazi kuanzia ulivyoanza mpaka sasa, yani tuseme changamoto gani ambazo pengine nyinyi ma DJ zinawakuta wewe, ndugu yako Ali DJ na wengine wengi?
Ya, changamoto niseme kwa ujumla, changamoto kubwa ambayo sisi tunakutana nayo, tuna changamoto nyingi sana. Changamoto moja kubwa, sisi tumesaulika, ni tathnia. Ingawa watu wengi wanatamani kutujua sisi ni kina nani, watu wengi wanatufuatilia kwenye nyumba sana, kwenye nyumba nyingi na sehemu mbalimbali wanatukubali, umeona bwana. Lakini kwa upande wa pili tunaonekana kama si kitu, yani wahuni. Mtu anaweza akakaa tu kwenye media akasema wanaongea ongea uongo uongo tu nini na nini nini, ili mradi tu, lakini hajasikia nini tunafanya, kwa nini watu wanatupenda. Kwa changamoto kubwa, jamii inatukubali, lakini niseme serikali bado haijatukubali, na si laumu serikali yangu, naikubali. Ni vile tulikuwa tuna hofu pia, tulipeleke vipi hili jambo, serikali ichukulie katika picha gani, kwa sababu kazi yetu si ni sanaa tegemezi.
Sasa tupeleke hii picha, tuipeleke vipi serikalini ili iweze kueleweka? Kwa hiyo hivi karibuni hapa viongozi wangu wa ma DJs wako katika harakati mbalimbali mpaka sasa hivi. Tumeshakutana baadhi ya viongozi kadhaa na tumeshapata watu kutufikisha mpaka kwa waziri mwenye dhamana ya michezo. Umeona bwana, sanaa hii. Kwa hiyo mambo yanaendelea mpaka tunapata ujasiri wa kuongea kwenye media namna hii, manake mambo yanaendelea. Soon serikali itajua sisi ni kina nani na tutafanya sasa uwazi, utatufahamu vizuri. Kwa hiyo changamoto kubwa, serikali bado haijatupa ile authority, mamlaka ya kufanya kitu. Changamoto ya pili ni soko, ambaye soko inasababishwa na hii kutokufahamika. Unajua kama serikali ikujui, wewe ni kama yani ni kama mtu aliyekufa hata akifufuka leo na kuna certificate ni marehemu. Yani yule ni marehemu, mtu anaweza kukumiliki. Kwa hiyo changamoto kubwa tunayokutana nayo ya pili ndio hiyo kwamba kipato chetu ni kidogo. Hatupati kipato kwa sababu kazi hii sio halali. Mtu yote anaweza kuichukua na kufanyia chochote, akamuuzia mtu akaimiliki ni ya kwake, akatumia hata jina lako wewe mwenyewe unaona, anaweza ku YouTube akajiita Dj Murphy, anaweza yani unashindwa hapa kwenda. Unaona, hiyo ni changamoto nyingine kubwa sana tunayokutana nayo ya pili hiyo. Lakini changamoto ya tatu ni majabali tunayopigwa, yani mashambulizi ambayo tunakutana nayo kwenye hizi shughuli, vitu kama in short, nisiende sana huko, lakini hizo changamoto mbili kuu, ya kwanza ni soko, ya pili serikali haijatutambua, ila inakwenda kututambua kwa sababu ya kiongozi wetu huyu makini aliyoko madarakani, tunakwenda kutambulika soon.
Naamini hilo litafanyiwa kazi na soko litakaa sawa, kwa sababu bwana, ukipitia huko mitandaoni watu wanaibiwa sana mashabiki zenu. Mtu anafungua peji yake DJ Murphy sijui ni nini, kwa unakuta baadhi ya mashabiki wanaamini ni nyinyi, wanatuma pesa, mwisho wa siku wanakuwa wanaibiwa. So kuna haja ya kuweka sawa hilo.
Sawa sawa.
Yeah. Bwana, kama alivyosema kwamba issue ni kwamba kutambulika bado haijakuwa sana, japokuwa kwa sasa hivi wanapambana kuweza kuona kwamba kila mmoja anawafahamu na kiukweli kila mmoja aweze kupiga mtonyo kupitia kazi hii, kwa sababu of course ni sanaa na wengi wanaishi kupitia sanaa hii hii. Labda Murphy, tungependa kujua kitu kimoja. Kazi yako hii imekuongezea nini kwenye maisha yako? Imekusaidia nini? Umefaidika vipi? Tunaona wengi wanafanya kazi mbalimbali, lakini kuna maendeleo ambayo yanakuja. Ni maendeleo gani makubwa umeyapata kupitia kazi hii ambayo unaifanya?
Maendeleo ya kwanza makubwa kwangu, kwanza hii kazi ni elimu tosha kwangu, yani ni elimu tosha kwangu kwa sababu nakutana na mataifa tofauti tofauti kwa njia ya filamu. Unajua hakuna kitu kizuri kinamfundisha mtu kama mifano. Kwa mimi najifunza kupitia filamu kwa mifano, na hata kama ninapopata ile elimu nampa na inaipa jamii, na inajifunza kwa mfano. Kwa hata ukiwa darasani zamani, nakumbuka mwalimu akifundisha kwa mfano unamuelewa zaidi kuliko hata akiongea kawaida. Kwa kitu cha kwanza kikubwa nilichokipata kwenye kazi hii, nimejifunza tamaduni za watu, nimejifunza ustaarabu, nimejifunza mbinu za kutafuta pesa, mbinu za kukabiliana na maisha, mbinu mbalimbali nimejifunza kupitia, nimepata elimu kamili ambayo pengine ningeanza darasa la kwanza, yani la kwanza mpaka chuo kikuu na vinginevyo ningepata elimu kwa sababu ipo, lakini hichi nisingeipata.
Okay.
Umeona, yani nisingepata hichi. Kwa hiyo nashukuru kuijua kazi hii, imeniongezea elimu kubwa kwa upana.
Okay.
Jambo la pili, nakula, nakunywa, navaa, natembea, naingia mtaani kama Mtanzania mwingine, mambo yanaendelea.
Okay. Hapo.
Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo nasema namshukuru Mungu kwamba sijawahi kulala njaa, sijawahi kutembea uchi na maisha yanaendelea. Hiyo ni faida ya pili. Labda faida ya tatu pia imenifanya kupata kibali. Umeona bwana, Mimi sasa hivi nikienda Singida na uhakika wa kulala na kula. Nikienda Mwanza na uhakika wa kulala na kula. Popote nitakapoenda katika nchi yangu ya Tanzania hii, na uhakika wa kula, kulala na kila kitu, na nikarudi kwangu salama, kwa sababu nikisema tu mimi ni Murphy nikatoa vielelezo vyangu nina kibali. Hayo mambo matatu nimwambie nini Mungu zaidi ya asante.
Kweli bwana, amesema na uhakika wa kula, na uhakika wa kuvaa. Hebu bwana, hebu unajua kuna watu wanatamani pia na wao kuwa kama nyinyi. Unajua, na moja ya siri ya kijana, vijana wengi wanapenda kupendeza, kumiliki vibanda vikali, wengine town ku drive nini. Hivi kupitia kazi unaweza ukadrive, ukamiliki mjengo mkali, ukavaa nguo kali. Vijana ambao pengine wanatamani, hebu tugusie kidogo.
Ya, inawezekana kabisa kijana anayetamani kuwa kama Murphy yani.
Yani Murphy wa leo ukimzungumzia Murphy wa miaka 5 iliyopita na huyu Murphy wa sasa hivi ni different, tofauti sana. Inawezekana kijana ukamiliki gari, ukawa na nyumba nzuri, ukaishi maisha mazuri kabisa kwa kufanya kazi hii. Lakini cha msingi usitangulize pesa, tanguliza upendo. Yani ukipenda kile kitu unaweza kukifanya kwa kufa na kupona. Mimi nakumbuka wakati fulani nilikuwa naenda kwenye banda la video, namlipa yule DJ wa zamu, maana alikuwa nampa pesa akae pending ili mimi nifanye, ili tu nifanye nasikia raha. Umeona? Kwa before pesa nilitamani ile kazi. Kwa ukiipenda kazi, hata kama itafika mahali haikupi hata shilingi 100, utaifanya kwa sababu kuna kitu ndani unataka. Ni in short, nataka kama kijana hakikisha unapenda. Kama uipendi unataka pesa, weka tafute mahali ambapo unaweza kutafuta pesa, lakini kazi kwanza, pesa baadaye.
Sawa, kazi kwanza, pesa baadaye. Ipende kwanza kazi yako, alafu mengine mengi yatafuata. Bwana, najua mmefurahi kumuona DJ Murphy, wengi mmekuwa mkimsikia sana kwenye tamthilia hizo huko mitaani. Porous imekuwa ni tamthilia kubwa sana mtaani, inapendwa na jamaa ndio ameitafsiri na najua wengi mmeitazama. Bwana, mimi nadhani kwa leo inatosha, na of course umefurahi. Kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho hapa hapa SNS. Nita Esco. Ciao.
Yedede, huyo ni Murphy DJ wa Full Respect Family, the real voice. Kama kawa, kama dawa, kama kawaida. Yes sir.